Je, kuna vitu ambavyo bado vinakusumbua? Lakini leo nitaenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukatabiri single games, yani game moja tu ikakupa odi ambayo hiyo odd itakuogopesha kidogo, lakini ina walau 75% kuweza kufanikiwa. Lakini kuna misingi inatakiwa uielewe. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa kuzingatia, acha mimi nikuonyeshe kwanza hiyo timu, alafu nitakueleza namna gani inaweza ikafanikiwa kwa single game. Hiyo timu ni hii ambayo unaiona hapa, ni Fenerbahce na Benfica. Sawa, hii game itacheza saa 4 kama sikosei ya usiku. Sasa nisikilize kwa umakini sana. Kwanza unachotakiwa kuzingatia kama unahitaji kutabiri single match, sawa, kwanza chukua game ambazo ni tough. Hicho ni cha kwanza. Tunaposema game tough, maanake ni game ngumu lakini zenye ushambuliaji mzuri. Game ngumu lakini ina ushambuliaji mzuri, manake wamewekeza zaidi katika kushambulia na sio kujilinda. Unajuaje sasa? Kujua kwake utajua kupitia game zilizopita. Nitakwenda kukuonyesha hizo game zilizopita zinatakiwa ziweje. Hicho ndio kitu cha muhimu sana. Lakini pia kama we ni mgeni kwenye channel hii, basi uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Hii Fenerbahce na Benfica, hii ni playoff kama sikosei. Sawa, hii ni Europa Champions League qualification. Sasa nini unatakiwa uzingatie? Hii ndiyo timu ambayo leo mimi ninakuletea utabiri wangu kwenye gemu hii Fenerbahce pamoja na Benfica. Utabiri wa gemu hii utakuwa na magoli mengi, lakini nimejuaje kama kutakuwa na magoli mengi? Ndio nataka usikilize hapo. Mimi ninagusa hiyo timu kama hapo kupitia flash score na kwenda eneo la head to head ambayo imeandikwa H to H. Kwenye eneo la H to H natazama last 5 matches, timu tano zilizochezwa tayari. Katika timu tano zilizochezwa tayari bayana ya hizi game, mimi nakwenda kutafuta game mbili tu, yaani haijalishi walikutana lini, game mbili tu ambazo zilitoa goli tano. Yaani katika hizi game tano za hapa mwanzo hapa natafuta game mbili tu zenye goli kuanzia goli tano. Kwa hiyo nimepata hii game ya kwanza ambayo ni 3-2, nikapata hii game ya pili ambayo ni 5-2, maanake goli 7. Itoshe kusema ndani ya mechi mbili kuna goli 12. Sasa ni mimi mtazamo wangu na research yangu nilivyoifanya, naona kuna uwezekano mkubwa wa game hii kutoka magoli zaidi ya 4, maanake goli 5 zinaweza kutoka kwenye game hiyo. Kitu kingine cha pili, nitakwenda kutazama kwa Benfica. Kwa Benfica mimi natazama game moja ambayo tunaipata hii, ambayo ndio ile ambayo tuliiona kwenye session ya mwanzo ambao walikutana wao kwa wao. Lakini ukiona katika wao kule hawajakutana, yani Kwenye hii level ya pili kwa Benfica hapakuwepo na mkutano wa wao kwa wao, kidogo panakuwa pana changamoto. Sawa. Alafu na kwenda kutazama ya moja kwa moja ambayo ni huku chini, wao walivyokutana. Wao walivyokutana ilikuwa ni game tough sana. Sasa huku nakwenda kutazama nini? Huku nakwenda kutazama team game ambazo walitoa magoli chini ya mawili, ndio nakwenda kutazama huku, game ambayo walitoa magoli chini ya mawili. Kwa hiyo tukitazama hapa naona kuna hii ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu. Hakikisha kuna game tatu ambazo walitoa magoli chini ya huku katika head to head ya wao kwa wao. Hapa ni wao tu, lakini kule kulikuwa kuna head to head pamoja na timu zingine huku juu, sawa. Lakini hapa ni wao kwa wao tu. Hakikisha wao kwa wao tu wana game tatu ambazo zimetoa magoli chini ya mawili, yani kuanzia mawili kushuka chini. Hii itakupa picha ya kwamba game inayofuata haitatoa magoli chini ya mawili. Maana yake game inayofuata itatoa magoli kuanzia manne kwenda juu. Ukiweka over 2.5 ni sawa sawa, ila kwa mimi hii game siweki over 2.5, mimi nakwenda kuweka over 4.5, goli tano kwa mimi, ila kwa wewe unaweza kuweka over 2.5, hakuna shida yoyote. Ila hii ni njia tu ambayo nimekuonyesha unawezaje kujua hii game ina magoli mengi. Na moja ya vigezo vya hii game kuwa na magoli mengi ni katika mikutano yao kuwa na game chache ambazo zinafikisha magoli matano. Katika michezo mitano walau mitatu iwe imetoa under, walau mitatu iwe imetoa under. Kwa hiyo game, hata game inayokuja ni ngumu sana kutabiri under kwa sababu wameshafahamiana. Kila mmoja atakuwa na shauku ya kuhitaji kuwa zaidi ya mwenzake, kwa sababu alikosea wapi, tulipokutana ilikuwaje, sisi tulifeli wapi. Maboresho makubwa yanafanyika, na hususan katika kikosi huwa wamejikita zaidi wapi. Kwa sasa hivi Fenerbahce inafunga sana kuliko kujilinda. Inajilinda, lakini mara nyingi huwa inaruhusu ruhusu magoli, sawa. Alafu ukitazama kwa Benfica, yes, anaruhusu magoli, lakini ni mtu hatari sana kwenye kushambulia. Ni hatari mno kwenye kushambulia Benfica, ni hatari mno. Kwa hiyo hizi timu mbili zote zimekutana, ni timu ambazo ni ngumu. Kwa hiyo hakuna atakayefikiria kudefend kwenye hii game, kila mtu atafikiria kuscore. Hiyo ndio itakayesababisha kutokee na magoli mengi. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Thank you so much.